Basi mtazamaji, picha linaanza ni katika shule moja ya sekondari, juu kabisa ya jengo refu la ghorofa. Pana mwanafunzi ambaye alijichanganya katika masuala ya mapenzi shuleni.
没有对人说我
Sasa mambo yameshampata sasa, unajua yameshamfika sasa, amepanda juu kabisa.
或者他的殷勤，
Anasema sikutegemea mambo yatakwenda tofauti, na sasa natamani niendelee tu mbele, sitaki tena kugeuka nyuma.
也不你说过
Mimi sijawahi kuahidi mtu kitu alafu akaniangusha kiasi hiko.
走进雨季，
Inakuwa kama anaona maisha yangu si kitu.
生活
Tunamwona kuna kijana mmoja wa kiume huyo hapa anayekuja kwa ajili ya kutoa msaada.
出现
Sasa anasema uwepo wake ndio ambaye unanituliza mimi.
那颗感
Binti akasema acha niangukie katika mikono yake, ni wazo limenijia, pengine moyo wangu sasa utatulia, itakuwa kama vile nimedondoka katika bustani,
轻拂心底，心回归过在我的青春记忆。
na basi pengine itabaki katika kumbukumbu yangu ya kwamba moyo wangu unauma ni kwa ajili yake.
狠狠的思念没有痕迹。
Hapa tunaona basi kumbe ni kitabu kinasomwa na anayesoma ndiyo yule ambaye alikuwa akijitupa, na kuna watu wengi wamehudhuria kama vile ni kama workshop fulani. Mtu mmoja aliyekuwa akiongoza pale ile workshop akasema mnaweza kuuliza chochote, mkamuuliza Miss Chu. Haya, wewe hapo.
听说您这本书创作了10
Basi mtu mmoja akauliza, umesema umefanyia kazi kitabu hiki kwa miaka 10, kwa nini uliacha?
啊，这本小说的灵，
Akasema hiki kitabu kinahusiana na maisha yangu ya huko shuleni,
也算是对青春的
kinahusu watu niliokutana nao wakati huo zamani hizo, nikiwa basi ndio nakuwa wakati bado ni kijana.
读课不盼望着能快一点
Nilikuwa na juhudi sana shuleni wakati huo, nilitaka kuacha kumbukumbu au kitu fulani kama alama duniani.
自己的人生。
Ndio nilikuwa grade ya 11 na nilikuwa na umri wa miaka 17. Story inaanzia hivi huko shuleni sasa. Mwalimu siku moja aliingia darasani na kuna mwanafunzi mgeni ambaye siku ile alikaribishwa, kijana wa kiume handsome kweli kweli. Anafika pale kwa mbwembwe namna hiyo, wanafunzi wote wakiwa wametulia kumwona huyu kijana. Nani huyu?
一下啊。
Haya, tutamtambulisha.
怎么会是他？
Huyu ni mgeni. Lakini binti huyu inaonekana kama alimtambua kijana huyu, waliwahi kubishana mahala fulani wakati fulani. Akaanza kujificha.
介绍吧。
Haya, jitambulishe mwenyewe.
大家好，你转过来的，不爱学习。
Mambo vipi? Naitwa Chu Yuning. Nimehamia hapa. Sipendi kusoma. Kijana anasema kabisa hapendi kusoma. Nyamazeni, nyamazeni.
不爱学习是
Wewe umesema hupendi kusoma? Sasa kuna mtu mmoja pale nyuma anamjua huyo jamaa. Akasema, "Oya, aje kukaa hapa."
我学习一下。
Awe Baishi, utahamia kule.
空啊，你坐那。
Hapana mwalimu, kuna siti hapa. Wewe acha kelele. Wewe nenda kakae pale.
啊，怎么？
Basi maskini Shu Jingshu akaanza kujishtukia. Inakuwaje sasa? Kabaishi nako kamenuna, sasa wanalazimika kutenganishwa. Walikuwaga wanakaa pamoja marafiki kwenye dawati pamoja. Ndio sasa pale anaenda mwanafunzi mgeni Chu Yuning. Basi unaona hapo Chu Jingshu anajishtukia kweli kweli. Mwalimu basi hakutaka mambo mengi. Alienda moja kwa moja kule nyuma ya madawati kule, alafu huyu mwanafunzi mgeni akaanza kumuongelesha. Huyu mwanafunzi anamuita we maziwa. Sasa akamwambia unaniita hivyo kwa nini? Hujui jina langu? Akamwambia si unaitwa Chu Jingshu. Mimi naitwa Chu Yuning. Mimi nakujua jina lako.
班超同
Sasa kwa sababu tunakaa wote kwenye dawati, naomba basi mimi na wewe tutakuaga marafiki.
消除，快乐
Tusahau yaliyopita jamani kaka, si ndio eh? Kuna nini kilichopita anachokiongelea? Chu Jingshu alikuwa anafanya kazi katika mgahawa mahala fulani.
您出品一下，然后我到后面看一下。
Basi mimi nitakuachia kila kitu alafu nitaenda zangu kwenye nyumba yetu.
白都回去，
Unaona hapa Chu Yuning alikuwa na girlfriend wake anaitwa Mei Chi. Walienda katika huo mgahawa.
转学而已。
Mimi mwenyewe nataka nihamie katika shule nyingine. Sasa hapo maziwa yao yalikuwa yako tayari. Wakaambiwa meza namba 9, maziwa yenu yako tayari.
不然也不会被学校开。
Mei Chi anamwambia Chu Yuning, wewe ungekuwaga ukimbii vipindi usingefukuzwa huko.
干 嘛啦？
Sasa unaendaga wapi?
好啦，
Maziwa tayari jamani. Mei Chi anamshobokea jamaa, lakini jamaa hampendi kabisa. Huyu Chu Jingshu akajikuta amemwagia maziwa mteja wake siku ile. Samahani kakaangu, samahani. Demu wake akaja akamsukuma mbali.
是的，说对不起。
Yaani ukiomba msamaha ndio itafanya ili shati liwe safi.
山，
Hili shati ni jipya eti. Ndio kwanza tumetoka kulinunua. Kitu gani unataka kujitetea nini? Jamani naombeni mnisamee, samanini.
哎，跟你这种人说话简直浪费时间。
Samani itasaidia nini? Kwanza napoteza muda tu kuongea na wewe, niitie meneja wako.
抱歉，我已经
Nimeomba msamaha jamani, samanini.
买不起，但是该
Siwezi kumudu kulipa ili shati. Siwezi kumudu kulipa gharama.
别吵。
Meichi, hebu nyamaza bwana.
丢人。
Tufanye kama imeisha tuondoke.
你把衣服留，
Basi niachie kaka shati lako, mimi nitalifua.
你们来取可以吗？
Basi wewe unataka ulifue, una uwezo wa kufua shati kama hili?
你说把衣服拿走
Unataka tukuachie shati ili uliibe, si ndio eh?
好了，
Ukiliiba je?
不会，
Maskini huyo Chu Jingshu akasema hapana, siwezi kuliiba.
你就可以。
Mimi nitaendelea kuwa naendelea kufanya kazi hapa.
了，还
Wewe vipi, una kichaa? Yaani kirahisi rahisi tu.
哎，现在
Kama kweli unajua umefanya kosa, tulipe 58,000 hapa.
给我们送过来。
Ndio itakuwa gharama ya hili shati. Jamaa ametulia tu pale, anaona demu wake ana mdomo.
这么多钱，
Maskini huyu Chu Jingshu akasema mimi sina pesa hizo zote jamani.
现在
Ah, una pesa eh? Unaonaje basi
后啊，说话之前先掂量掂量自己。
kama vipi tukutangazie kila mahali? Chu Jingshu akatoa kadi yake ya benki akampa Chu Yuning.
你把衣服留下。
Jamani, niachie hilo shati. Mimi nilichonacho kwenye kadi yangu ya benki ni kama 5,000.
好了。
Ah, bana, mimi naona hata mudi yangu imeshaondoka sasa. Akampa ile kadi kisirisiri kwa nyuma.
就
Wanasepa na demu wake. Basi Chu Yuning kumbe ndo jinsi ambavyo alikutanaga na huyo Chu Jingshu. Kwa leo wamekutana tena kwenye shule fulani jamaa alipohamia. Hivi ndivyo ambavyo walifahamianaga zamani hizo.
弄脏了。
Hivi wewe ulinimwagiaga ile maziwa kwa makusudi au ilikuwa bahati mbaya?
当时说不要的，
Bwana wewe nawe umeanza zile story.
赔你。
Kwamba umebadilisha mawazo yako, basi nitakulipa lile shati lako.
都是同学。
Hapana, mimi na wewe sasa hivi tunakaa dawati moja, sio issue sana. Basi wakawa wameongea kwa staili hiyo.
那
Nashukuru sana kwa kweli, una roho nzuri sana.
打工的事儿，
Kuhusiana na kazi yangu ile nyingine naifanyaga part time ile, nafikiri tutapata muda tena ya kuja kukutaniaga.
看你以后。
这家到底
Akasema tutaona. Stories zinaendelea. Wako darasani hawasomi, ni story. Haya, kama ambavyo unaweza kuona ikafika muda wa break, mapumziko.
车哥，你没意思。
Hoya, mwanangu, mbona uko hapa? Ah, nilikuwa tu bored kidogo.
之前那学校不是挺好的？
Wewe ulikuwa unasoma shule nzuri kinoma mwanangu. Binti akaona wasimzingua akaondoka. Kumbe jamaa akaondoka kwenye shule kali nzuri kaja huko.
干嘛去？
Sasa unaenda wapi? Mshikaji wake anamuuliza. Inaonekana wanafahamiana.
去，
Hoya Chu Jingshu.
干嘛？
给我买点吃的，
Nini? Kanunulie vitu vya kula.
饿了。
Na njaa.
凭什么？
Kwa nini nifanye hivyo? Wewe kwani huwezi kwenda?
去啊！
Nenda fanya mwenyewe.
忽然好想喝奶茶呀，
Nina kiu sana ya maziwa.
不知道这附近有没有。
Sijui nitayapatia wapi hapa karibu. Binti akachukua ile hela akasema, mwanangu, nini kinaendelea? Sasa mchizi wake anataka sana kujua story nini kinaendelea. Ila inaonekana Chu Yuning hamjibu chochote. Basi angalia, anaingia darasani akiwa na mfuko umejaa vitu vingi vya kula, mpaka wanafunzi wengine wakawa tayari wameshashtukia. Hii nini? Basi mfuko umewekwa juu ya meza. Sasa mambo yalianzaga kwa staili hiyo. Jamaa akamwambia basi nimekulipa kwa ule wema ulionitendea. Da, binti akimtazama kijana hivi anamuona handsome balaa. Yaani anamuona kama malaika. Siku ile aliwasimulia wale watu waliohudhuria katika ile workshop. Akasema sasa Miss Shu, kitabu chako Her Smile So Sweet. Je, kinahusu maisha halisi kabisa kabisa?
你留自己，
Akasema ndio, kila mmoja atakapokisoma atajiona yeye mwenyewe ndani ya hadithi iliyoandikwa.
毕竟每自 己
Na nyinyi mtapata nafasi yenu ya kuona maono mlionayo.
谢谢。
Haya, asanteni jamani wote kwa pamoja mliohudhuria. Haya, wewe wa mwisho Miss Hu.
问徐老师，您书中的这些角色
Ni kweli kabisa kwamba hiki kitabu kinahusu mambo ya halisi kabisa.
有联系吗？
Na kama ni hivyo, je, wale uliowaandika humo pia mnakutana bado mpaka leo?
会有相逢
Sema mara nyingi wengine tunakutana, wengine hatukutani tena.
上，他们
Nafikiri wengine ambao wananikumbuka wananitafutaga, lakini unajua maisha yalivyo, kila mtu sasa hivi anaishi maisha yake.
一段时
Unapofika muda wa kila mtu kusambaratika, anasambaratika. Maisha yanaendelea.
彼此祝福，
Lakini kuna sehemu katika mioyo yetu tunapokutana bado tunaweza kukumbushana yale ambayo tumewahi kuyapitia.
最美好最美的故事。
Na hivyo ndivyo ambavyo story yetu inaenda kuisha. Basi makofi, shangwe, nini, unajua tena zile eh?
好，今天的新书分享会。
Haya, kwa leo jamani, ndio mwisho wa kila kitu hapa. Mnaweza kwenda.
Basi mtazamaji, sinema inaitwa Only You, ambapo basi mimi ninaitafsiri naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Unaweza kunipata pia katika YouTube channel yangu ambayo inaitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Hivyo hivyo, yani ukiandika tu unaipata. Ninayo chaneli nyingine pia ya recap ambayo basi inaitwa Ya Lukindo. Tunamwona hapa Miss Chu Jingshu, inaonyesha ni kama mtu ambaye tayari ameshahitimu masomo yake, sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaandika vitabu. Anapewa taarifa kwamba kitabu chake kimeshika namba 3. Anaambiwa utakuwa maarufu bwana, utakuwa maarufu sana, mtu mashuhuri. Anasema kile kitabu nilikiandika kwa ajili ya mambo yangu binafsi.
你的粉丝糖果们对你的喜爱只增，
Mashabiki zako watakupenda sana.
视频都已经上热搜了。
Kila kitu chako kimeenda viral.
小叔叔，
Wewe Miss Shu.
年都已经那么多年了。
Na yule jamaa naye vipi akaondokaga tu kimya kimya hata kukuaga? Basi binti akamwambia mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa. Yaonesha binti aliwahi kupenda sana.
好啦好啦，我不打。
Haya haya haya. Basi acha nikupe muda na wewe kidogo pate kahewa kidogo. Basi mtazamaji, tukiwa tunaendelea, nataka nikwambie kwamba unaweza kununua YouTube channel ambayo ipo tayari. Kama ambavyo unaweza kuona mimi ninazo nyingi. Kama hii ni ya kwangu pia, na kila ninayoianzisha inakwenda vizuri. Hata wewe unayo nafasi. Wasiliana na mimi kwa nambari za simu ambazo nitaziweka kwenye simu yako, kwenye screen yako muda sio mrefu. Kumbuka nazitajaga namba hizo mara kwa mara, 0754270937 ni namba ambayo mara kwa mara huwa napenda kuitaja. Itumie na wewe. Unaweza kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare.
徐
Lakini namba hizo za kwenye screen hapo zitumie kuwasiliana na mimi. Agiza channel yako ya YouTube, nitakupatia channel nzuri.
只有数学你次次不及格，
Teacher na mind, wewe Chu Jingshu, umefaulu masomo yote lakini somo langu la hisabati unafeli.
老师，
Hapana, sio hivyo mwalimu.
你知不知道啊？你
Yaani wewe uko katika hili darasa kufeli somo langu mimi nitaonekana vipi kwa wenzangu? Masomo mengine unafaulu ila la kwangu mwalimu nimejitahidi.
力了，会。
Kweli yani nimeshindwa kabisa.
不会。哎
Mimi mwenyewe sielewi kwa nini.
呦，这种偏科
Unatoa tu visingizio. Na natoa onyo kwa watu wa design yako.
成绩再好，
Usipopata marks nyingi katika hisabati, hutoenda katika chuo kizuri wewe.
一样考。
Hutochaguliwa. Kaa chini huko. Fikiria tena.
全部都是啊。
Na nyinyi wengine wote. Hey, teacher amemind somo lake tu. Yeye ndo mwanafunzi hajafaulu. Masomo mengine yote wanafunzi wengine wote wamefanya vizuri. Na vile vile pia wameperform marks nzuri.
这次考了71分啊，
Lakini mbona umepata 71? Mwalimu ana mind nini?
最后几道大题还没做。
Ulichoacha ni swali la mwisho tu. Kwani ulikuwa umesinzia na wewe?
哎，
Wewe, hivi unajua kwamba rafiki yangu mimi ni mzuri sana katika mambo ya hisabati?
认识一个同学，补补课。
Anaweza akakusaidia.
真的可以给我补？
Unasema ukweli?
谁呀？
Wewe rafiki yako ni nani? Jamaa akamwambia ni mimi hapa. Mambo ya utani utani shuleni.
用不着。
Hebu potea huko. Mimi sihitaji msaada wako. Hasara tupu. Basi kawa ndio hivyo huko shuleni. Ni utani tu hapa na pale, mara kutaniana, mara hivi mara vile.
你最近是不是发财了？
Yaani shu kufeli tu somo moja mwalimu kakumind vile.
好，
Ah, unajua tena wakati mwingine.
我同桌买，
Ah, kwa hiyo sasa hivi una mwenzako mwingine pale unaketi naye.
是他丫鬟，真是。
Alafu anakutumatuma, utafikiria yani anakuonaje, sio kama mfanyikazi wake.
有 些事情，哎，算了，下次再跟你说吧。
Inabidi ya kuheshimu eti.
现在别给我提那倒胃口家伙。
Sitaki hata kumuongelea yule mshenzi.
啥？
Sasa kuna kundi fulani la wanafunzi lilikuwa limeketi sehemu, wakamuona Chu Jingshu akamfuata.
徐金
Huyu anaanza kulia, Chu Jingshu, unajua yule mwanafunzi ambaye mnakaa naye ni karibia na birthday yake.
桌的我打听
Unaweza ukaniambia vitu anavyovipenda.
情中男神的话
Nataka nimuongezee katika list ya watu wangu ambao nawakubali.
我的脾气可不是
Wai, mtu kama yule mnamshobokea wa nini?
这 些隐私。
Mimi hata ni mgumu hata yule kumfuatilia miti, siwezi hata mambo yake sitaki kuyajua.
是哪里？哎，我来，我来，
Wewe Wangxia, hebu mpatie huo mfuko.
你收着。
这怎么好意思呢？
Jamani, mbona mnanipa vitu vingi namna hii? Wewe pokea tu. He, vitu vyote hivi. Sasa binti anashangaa anapewa bonge la fuko. Anatakiwa yani ndo kama amehongwa yani.
我 包了，
Fanya kila kitu tupate taarifa zake.
我不包。
Sisi wote tunasoma darasa moja. Hautatuangusha, si ndio eh? Basi binti akawa amekubaliana nao fresh pale, poa poa. Sasa anawaangalia hivi wako serious kinoma yani. Akiangalia yeye wanamaanisha wanachotaka wao ni story tu. Yani taarifa za huyo mwanafunzi Choyoning. Cheki. Kaenda na mifuko miwili imejaa vitu.
Oya wewe Chu Jingshu.
我不只给了你100。
Uwezo nimekupa tu kama shilingi 1000 tu. Umeleta vitu vyote hivi umetoa wapi?
你的
Wewe tulia bwana. Hivyo ni vya kwako na hivi ni vya kwangu. Shida ni nini?
徐锦书，我发现你数学
Wewe Chu Jingshu. Haufanyi vizuri kwenye hisabati.
挺有一套的。
Lakini unakuaga na tabia fulani za ubadhirifu wa pesa.
你一毛钱，
Wacha ujinga wewe. Kwani nimechukua hela yako?
那你在
Nasema sio kwamba umechukua hela yangu.
都 是客人的布丁。
Ndio maana unajikuta unapata rafiki unamchukulia poa.
还提啊？
Hivyo mbona unaibua vitu vya ajabu hapa? Nani amekuuliza? Sihitaji kuongea na wewe.
谈 恋爱也不见得是一件多光彩。
Sio kusema eti kwamba mimi ni mpenzi wako uniulize vitu unavyotaka. He, mpenzi tena?
想多了，
Wewe mbona unafika mbali wewe?
我想多了没？
Haijalishi, chochote nitakachosema ni sawa.
那可就麻烦了。
Na uzuri ni kwamba hata mwalimu nikitaka namwambia.
无所谓了。
Vovote bwana. Basi wanaendelea tu pale utani utani. Huyu kasema hiki, yule kajibu hiki. Maisha ya shule yakaendelea. Siku moja mwalimu akiwa darasani yuko busy anaandika notice pale ubaoni.
哎，
Asema haya sasa nataka muulize maswali.
出的这道题啊，这道
放学之前挺好。
Sasa utanisaidia kujaza hii form kabla hatujatoka kwenye kipindi.
我知道，我知道，这道题呢是
Mwalimu yuko busy pale anafundisha somo la hisabati.
有一些上过奥数班
Chu Jingshu akiwa pamoja na Chu Yoning wako busy kwenye dawati lao.
简单，也讲过了，答案
这么想了解我，
Vipi unataka kunifahamu vizuri?
是不是喜欢上我了？
这道题过去了。
Vipi umenipenda au? Mara kugeuka namna hii wanakutana pale close kabisa. Yeah, mambo hayo. Bana, ilikuwa bado kidogo tu.
什么？
Wewe uko serious?
这种话？
Akakuuliza kabisa kama unamtaka.
那个
Ndio hivyo, hata mimi namshangaa. Eti vipi au umenipenda ni?
不过说实话，帅。
Lakini ukweli usemwe. Jamaa na yeye handsome.
他
Wewe uko serious?
没有瞎吧？
Wewe acha utani bwana.
这 些女生能不能
Mbona nyinyi watu mnakuaga hivyo eti?
点 内涵好？
Hebu kuwa serious bwana.
你没听说？
Ina maana kwamba uelewi.
这可是状元哦。
Yeye amekuja juzi tu lakini sasa hivi anaongoza darasa.
毕业之后，咱好久没打那么爽。
Mwanangu, game ya leo ilikuwa safi sana.
学 校求虎。
Afadhali hata nimekukuta hapa.
是。
Wale kule wanakuja zao, hauku wanapiga zao story, wamekaa tu. Kama ulivyosema mara ya mwisho, hii ni shule ambayo tunabidi tujitahidi sana katika mambo ya masomo. Na pia usisahau yule ni mwanafunzi aliyehamishwa tu hapa shuleni.
叔叔呢？
Na wewe utakuwa wa kwanza darasani na kukubali.
渴死了，拿点水。
Unajua nina kiu sana, hebu tafuta kitu tunywe basi. Mara kidogo akachukua chupa ya Chu Yoning, I mean ya Miss Chu Jingshu.
啊，
Kanywa maji ya watu. Maksudi tu.
喝水没见过。
Ah, I say, nimekunywa maji yako.
你干
We kaka, hayo maji ulipewa na nani?
水跟你有什么？
Kwani si maji yake wewe anakuhusu nini?
啥？他
Hata kama huyu ni rafiki yangu.
那我赔你两瓶。
Ah, basi sawa, nyote wawili mnapendana.
这是我自己买的。
Hayo maji nimeanua kwa pesa eti. Basi wakawa wamekasirika, hao wanasema.
喝别人喝过的水，
Kunywa mpaka unywe na chupa kabisa. Mtu ukimsemanga wakati anakunywa maji.
别接我。
He, oya vipi? Umekunywa mdomo wa mtu mwanangu, umekisi.
没喝啊？
Ulikuwa hujafikiria eh? Nimeacha mate hapo. Sasa unajua ile mtu kashakunywa kitu afu unamwambia niliweka mate. Ah, mwanangu umekunywa mate yake. Umekunywa mate yake. Basi anamshadadia. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapo ni namba za simu ambazo unaweza ukazitumia ikiwa unahitaji YouTube channel. Mambo yatakuwa safi kabisa, nikupatie YouTube channel. Kama wewe ni mwalimu, hasa walimu jamani, nyinyi mna nafasi ya kutengeneza hela nyingi sana. Ukiwa na channel ya YouTube kuna vitu nikikuelekeza wewe utapata hela wewe. Yaani mambo ya kupata mishahara ya 500,000 wewe utasahau kabisa. Tunaendelea mbele. Leo basi inashangaza kuona Chu Jingshu anaenda na kitu fulani hivi kama kadi hivi, kampelekea kijana. Kijana alikuwa yuko busy katika darasa la mambo ya art, mambo ya uchoraji.
这个
Akamwambia hii ni ya kwako.
你给我的。
Hii ni ya kwako.
那个徐静，原来你也喜欢。
Siamini. Sasa wale waliokuwaga wanamtuma wakina Zongxia wakagundua kwamba inawezekana Chu Jingshu na yeye pia ana crush kwa huyo jamaa Chu Yoning. Wakawa wameshaanza kumind. Mbona tumemtuma afu kama vile akifika kule hafanyi kile tunachomwagiza?
你自己看去。
Wewe fungua bwana. By the way, huyu sio Chu Yoning. Huyu ni mwanafunzi mwingine pale darasani. Sasa kwa kawaida Chu Jingshu ndo anatumwagwa, anapewagwa vibarua, anapeleka. Wanamuonaga kwamba yeye ndo akutumwa. Haya, kachana.
撕了！
Wewe vipi? Mbona unachana sasa?
无聊。
Wacha ujinga wewe.
别 再拿这。
Tena waambie wasinisumbue kabisa.
你以为我想啊？
Ah, he. Wewe unafikiria mimi ndo ninataka kwamba mimi nimetumwa tu. Basi mambo yanaendelea.
小时候是那个特别火的歌手许嵩吗？
Hebu niambie.
我太喜欢。
Unajua huyu ni nani? He, sasa wale wanafunzi wanamfuata. Wewe Chu Jingshu.
告诉你，这
Mr. Ma ametaka ukusanye pesa za materials zote wanafunzi walizochangishwa umpelekee ofisini. Mbona nimeshakusanya niko nazo hapa?
去 交吧。
Ngoja nikupatie. Basi akawa anasubiria pale ili achukue. Kumbuka hao ndo waliomtumaga Chu Jingshu kwa yule kijana mgeni akazingua. Binti watu sana tafuta zile hela haoni.
有啊，
Yaani wanafunzi wote wamechangishwa, anakuja kuangalia hela hazioni. Inaonekana kabisa kuna watu wameshamfanyizia.
你想想，